Hello, hello, wagwan, mtazamaji wa The Daniel Podcast. Bana, leo kabla sijaenda mbali kwanza kukueleza kwamba wimbo gani ambao tunauchambua, wimbo gani ambao tunaufanyia reaction, kwanza nikuulize swali, tabia za mabachela ni zipi? Tuandikie kwenye ukurasa wa comment kwamba wewe unafikiri kwa uelewa wako tabia za mabachela zinakuwa zipi? Yani bachela kama bachela akiwa peke, mwanaume ambaye yuko peke yake au mwanamke yoyote yule, unafikiri tabia zake zinakuwa zipi hasa kwenye upande wa mapenzi, usafi na vitu kama hivyo. So tuandikie kwanza tujue bachela anakuwa na tabia gani, bachela wa kike na bachela wa kiume. Sijui wa kike anaitwa bachela, I don't know, lakini sisi tunawaconsider kama wote mabachela, wote ambao hawajaingia kwenye ndoa tunawaconsider kama mabachela. Sasa niandikie kwa upande wako wewe unaelewa kwamba hawa watu huwa wanakuwa na tabia gani. Sasa leo bana, tuna ngoma ambayo of course imetoka audio, lakini pia sasa hivi ndio imetoka video yake, ngoma ya Nay wa Mitego, na ngoma hiyo inaitwa Bachelor. Ukipata nafasi ya kuiangalia hii ngoma bwana, nenda kaiangalie. Ni ngoma fani, of course ni nzuri kwanza kwa muziki kama muziki, I mean audio ni kali sana, lakini pia kwa upande wa video ni video nzuri, japo idea ni zile zile za kila siku, mambo ya idea ya ndoa, idea ya mademu iwapo chumbani, yani stuffs like that ni vile vile vya kila siku, lakini ni ngoma nzuri, wameshoot fresh, yani iko poa. So ukipata time ya kuiangalia, wewe nenda kaiangalie, wala usisite, haitamaliza bando lako hata kidogo, utasikia fresh kabisa. Wacha nikwambie kwa ufupi idea ambayo imetumika kwenye ngoma hii ya Bachelor ya Nay wa Mitego. Story ya video ya wimbo wa Bachelor wa Nay wa Mitego inaanzia pale ambapo Nay wa Mitego amewachukua wanaye kama wote, anaenda nao kwenye harusi ya mshikaji wao. Mshikaji alikuwa anaoa, so Nay wa Mitego akaamua kwenda na wanaye kwenda kama unaelewa, kumpa hai mwana, unajua ile kumsabai, kumuunga mkono. So Nay wa Mitego akawa ameenda na wanaye, lakini alipofika kule vagi likaanza. Mademu waliofika pale ni wakali sana, yani washikaji wamefika wametupia unyama na mademu wamefika wamewaka ukali, unaelewa. So mshikaji ambaye anaoa badala ya kumwangalia mkeo anapoambiwa amvishe pete, yeye anaangalia mabinti totos ambazo zimeingia kwenye harusi yake. Lakini pia demu ambaye anaolewa mpaka akaonekana anamsanua mshikaji kwamba wewe vipi, concentrate na mimi inakuaje, umeona? So pale ndo Nay wa Mitego anawaimbia kwamba bana, sisi ndo mabachela, hatutaki ndoa, sie kazi yetu ni kusurvive tu hapa, mapenzi kama kawaida, lakini ndoa hapana, mambo ya kuulizana unarudi saa ngapi, unachati na nani, sijui inakuwa kuaje, vitu kama hivyo. Nay wa Mitego yeye hapana, havipendi kabisa. So what he needs ni kwamba tuna bang one night stand, afu kila mmoja tukiamka asubuhi anaingia gia zake, umeona? Sasa nikwambie sasa issue iliyokuja kutokea ni kwamba washikaji wakaingia kwenye ndoa, yani mchizi na yule demu wake wakafunga ndoa, wakaingia kwenye ndoa. Lakini changamoto inayokuja kutokea ni kwamba maisha ya kwenye ndoa wote wawili yanakuwa kama magumu hivi. Mwanzoni walianza wako fresh, wanaangalia TV pamoja, wanacheza, lakini baada ya muda mfupi sana wakaonekana kidogo mume kama vile ampendi mkewe, mkewe naye anashangaa, anaona kama mume anazingua. Ikaja ikatokea mchizi bana akaomba ruhusa kwa mkewe kwamba bana, mimi nataka nitoke. Sasa mke anaangalia muda kwenye simu, anamwambia vipi, mbona saizi usiku sana, inakuaje? Mshikaji anamwambia hamna, naenda tu hapo nageuza. So mchizi akaruhusiwa kutoka, lakini bana kilichokuja kutokea, mwamba ameingia mtaani, ameenda kwenye kupati pamoja na wanaye akina Nay wa Mitego na mademu wengine wakali. Sasa mke akasubiria mpaka late night, anashangaa mbona mume arudi, akaamua kumvutia waya. Mshikaji akachomoa simu inaita lakini haizingatii, unaona. Sasa hizo ndo changamoto ambazo Nay wa Mitego yeye alikuwa anazikataa, akaona tu bora abaki bachelor. Sasa mume anaamua kurudi maskani kwamba tayari kashapiga pati, kashapiga tungi, kafurahi, anaamua kurudi maskani, anakuta mke ile anamsikilizia inakuaje. Baadaye wanaanza kuongeleshana pale, bana, inakuwa kuaje, mbona unanifanyia hivi? Mume anapiga magoti, anamuomba mkewe msamaha, lakini mke akaona isiwe shida, kwani mimi si ninacho, si cha kwangu, haina noma. Kwa hiyo mke kesho yake na yeye anaamua kwenda kuruka na mshikaji mwingine. Unaona sasa changamoto za ndoa hiyo. Mume alianza, mke ameamua kurevenge. So mke akaamua na yeye kwenda kutafuta mshikaji mwingine, akawa anaruka naye. Hiyo ndo story nzima ambayo ipo kwenye wimbo wa Bachelor wa Nay wa Mitego. Of course kama nilivyokuambia ni video nzuri, unaweza ukaenda ukaangalia na usiwaze kwamba bando langu limetumika vibaya. Ni ngoma fulani kali sana. Unaweza kutembelea kwenye channel ya Nay wa Mitego ukaikuta video then ukaiangalia, then ukaja kutuandikia hapo kwenye ukurasa wa maoni wa The Daniel Podcast ukatuambia kwamba kwa upande wako wewe unafikiri tabia za mabachela huwa ni zipi, kwa sababu sisi tukiangalia pale tunaona Nay wa Mitego asubuhi na mapema anaamuka na mademu wawili kutoka kitandani.
Sijui kama hiyo ni tabia ya mabachela au ni aje. Mimi nataka wewe uniandikie tabia za mabachela ni zipi. Shout out, jina langu ni Daniel na hii ni The Daniel Podcast. Till next time.